E bwana, siku zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Tiffa, na tunafahamu kabisa Tiffa ni mtoto wa kwanza Diamond Platnumz ambaye alikuwa na bahati kubwa sana kupendwa na watu wengi sana, na ukiangalia kwa upande wa Diamond Platnumz ndo mtoto wa kwanza ambaye aliweza kumpata katika maisha yake, ndo yani tunasema kwamba ndo kifungua uzazi, na saizi tunaona kabisa Diamond Platnumz ana watoto wengi. Kwa hiyo katika mtoto ambaye alikuwa na bahati ya kupendwa na wengi ni Tiffa Dangote ambaye pia amekuwa ni mtoto ambaye ameweza kupendwa na mama wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Hata kwenye profile ya Instagram account ya Mama Dangote basi ameweka picha ya Tiffa, na hata ukiangalia kwenye birthday ya Tiffa basi lazima Mama Dangote aweze kuongea vitu vingi sana, na hii inatupa uthibitisho kwamba Tiffa Dangote ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anapendwa sana. Hata kwa Diamond Platnumz pia ndo mtoto pekee ambaye alikuwa anampenda sana kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaona vitendo ambavyo anamfanyia, mara anamnunulia zawadi nyingi, mara hata ukiangalia katika mtoto ambaye ana picha nyingi na Diamond Platnumz, katika watoto wake ambao amewapata ni Tiffa. Tiffa ana picha nyingi sana akiwa na baba yake, na hata kwenye event nyingi alikuwa anaenda naye Tiffa Dangote, ambaye kwa sasa mtoto huyo amekuwa kwa muda mrefu akikaa na mama yake South Africa ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini kumekuwa na story nyingi kwamba saizi kumekuwa na kutokuwa na uhuru Diamond Platnumz kuongea na mtoto huyo kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea kati ya mama wa mtoto huyo pamoja na baba wa mtoto huyo ambaye ni Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kumekuwa na ugomvi ambao umeweza kuingia hadi kwa watoto kwamba hata zile kwamba kumsalimia mtoto hakuna kabisa. Zamani tulikuwa tunaona kabisa hata Zari akiwa Tanzania ama akiwa South Africa hanakuwa na uhuru Diamond Platnumz labda kwenda kuwasalimia ama mtoto kusafiri kuja kwa baba yake, ila sasa hizi kumekuwa na ugomvi huu ambao unaendelea. Kwa hiyo hakuna zile kwamba Diamond Platnumz kwenda kumsalimia Tiffa ama Tiffa aje kumsalimia baba yake, hata kupigana simu inakuwa ngumu sana. Na kama unakumbuka hivi karibuni kulikuwa na story kwamba Diamond Platnumz aliweza kuongea na Tiffa, lakini Zari akaja kukanusha kwamba sio kweli na Tiffa hajawahi kuongea na baba yake tangia wa ugomvi wao uweze kuwa mkubwa, kwamba hadi wakafikia hatua kwamba hawapigani simu. Kwa na pale hakuweza kuathiriana na watoto Diamond Platnumz. Na hivi karibuni kumekuwa na video ambazo zinatembea sana kwenye mtandao wa kijamii ambao ni Instagram, ukimwonyesha Tiffa Dangote akicheza nyimbo ya Diamond Platnumz African Beauty ambaye ili trend sana kwenye mtandao wa kijamii video hiyo, na nikamwona sio kesi nikishare na wewe mtazamaji wa Shingo TV ambaye tayari umeshagusa button nyekundu ambaye imeandikwa subscribe. Video ambayo unaiona hapo ni Tiffa Dangote ambaye anacheza nyimbo ya Diamond Platnumz African Beauty, ambayo ukiangalia video ya wimbo huo kuna style Diamond Platnumz aliweza kucheza mule ambaye kama design kama anazunguka hivi, na Tiffa ameweza kucheza hii hapo style hii hapo kwamba anaipenda kinoma noma, kwamba akaamua kuicheza kwenye video hii hapo. Na kama unakumbuka kuna video ambayo ili trend pia ikimwonyesha Tiffa Dangote akicheza akipiga kinanda, kama unavyoiona hii hapo video alikuwa anapiga kinanda. Kwa hiyo pia ikaleta maswali mengi sana kwamba mtoto huyu anaweza kuwa kwamba naye akawa msanii, kwa sababu anaonyesha zile dalili zote za kuwa ana kipaji fulani ambacho kinaweza kikaleta baadaye kwamba mtoto huyo pia akawa msanii na kama vile baba yake. Na ukiangalia Diamond Platnumz kwa sasa ni msanii mkubwa sana ambaye anatuwakilisha kimataifa, na hii inatupa maana labda pia Tiffa Dangote akawa msanii, kwa sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo anacheza ndio mtoto, lakini kuna staili ambazo kwa mtoto inakuwa ni ngumu sana kuzicheza, lakini mtoto huyo ameweza kuzicheza. Na ukiangalia hata piano jinsi ambavyo anaipiga hapo kiko kinanda, jinsi ambavyo anapiga, unaona kabisa ni mtoto huyu anaweza akawa na kitu ndani yake. Na ukiangalia baba yake ni mtu ambaye ni msanii, na hata mama yake Zari the Boss Lady kwenye historia inasema kwamba alishawahi kuimba nyimbo. Kwa hiyo ukiangalia malezi ya mtoto huyu aweza kuwa pia naye akawa msanii. E bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kukusanua. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana.